Davis Mberia. Kamati ya maandalizi ya dimba la AFCON ilipata wakati mgumu kuwaelezea wabunge kuhusu utayari wa Kenya kuandaa dimba la AFCON 2027. Kamati hiyo ikiongozwa na mwenyekiti wake Nicholas Musonye ikitoa hakikisho la kukamilisha ujenzi wa viwanja na mbinu za kupambana na maambukizi ya virusi vya Ebola kabla, wakati na hata baada ya mashindano hayo. La AFCON 2027 kung'oa nanga humu nchini, kamati andalizi nchini ikiongozwa na mwenyekiti wake Nicholas Musonye ilifika mbele ya kamati ya michezo bungeni. Kamati ya bunge ikiumulika uga wa Kasarani kwa kutilia shaka hali yake.
We have just finished Chan. We put in money to do those toilets. I was with you in Kasarani for inspection. Now we have to put money again. We need to be realistic to the realities of these installations.
Those works will be done. And the pitch, Annex 1 and 2, will be redone again to fit the CAF standards of AFCON. So that one, Mheshimiwa, I am sure you should not be worried. It will be done.
Is that what you have given us the assurance of after 2 months?
It will be done.
Kulingana na kamati ya bunge inayoongozwa na mbunge wa Webuye Magharibi Dan Wanyama, Wakenya wangetaka kuelewa ni vipi uwekezaji wa shilingi bilioni 45.85 kwa uwanja wa Talanta utanufaisha taifa.
What therefore happens in terms of sustainability and making sure that the infrastructure that we have put in remain intact and good enough.
Talanta is set to become the most advanced stadium in Africa, based in terms of what we'll have with the virtual online, virtual offside line, the VAR technology, the goal line technology. And this installation can only become sustainable based on the sort of events that we're able to attract to this country. It is a football and rugby stadium, and the intention in terms of an active process is currently ongoing to ensure that we present a proposal where every quarter there's a major event that happens at Talanta after AFCON.
Maandalizi ya kombe hili yanajiri wakati Kenya inapambana kuzuia maambukizi ya virusi vya Ebola.
Ebola is a threat, as I've said, and we must make sure that we have methods of mitigating against it. And it's not only Ebola, we still have COVID around. So our medical team is qualified enough to give us advice on that.
Dimba la AFCON 2027 limeratibiwa kung'oa nanga Juni 19, 2027 hadi Julai 17, 2027, wakati ambao kampeni ya uchaguzi mkuu wa Agosti 10, 2027 zitakuwa zimeshika kasi.
We will come to you as a Waheshimiwa, because it is you who will make campaign periods either peaceful or dirty. Because we will do our best to organize good football to bring Kenyans together.
Kwa mara ya kwanza dimba la AFCON litaandaliwa katika mataifa matatu: Kenya, Uganda na Tanzania. Dimba hili likirejea Afrika Mashariki tangu mwaka 1976 lilipochezwa nchini Ethiopia. Baada ya sakata ya CHAN 2024 iliyozua mgawanyiko ndani ya uongozi wa shirikisho la soka nchini.